Golden State was a better team. Kwa hiyo LeBron labda alikuwa anahitaji wachezaji wa ziada wa kuweza kumsaidia, kwa sababu ukiangalia tokea round ya kwanza, round ya pili mpaka wamefika conference finals, LeBron was running out of gas. He did all the job by himself. So, by the time you run into Steph Curry, Kevin, Draymond and Klay, tayari alikuwepo out of gas. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu kwake, na KD akija kucheza kama hivyo kila siku siku, there's no chance you're gonna win.
Kwa pengo la Kyrie, Kevin Kyrie linaonekana ni kubwa sana pale Cavs.
Not just Kyrie by himself. Ile inahitajika, ni vigumu sana kuifunga timu ambayo imecheza miaka mitatu, minne, mitano mfululizo with the same group, alafu unakuja una add guy like KD. Ni kazi ngumu sana kuifunga timu kama hiyo ambayo ukiangalia Cavs wamebadilisha karibia roster nzima after All Star break. Kwa hiyo ina make sense that way. The other team had more chemistry than the Cavs. Golden State had more team chemistry, and the Kevin came over, scored 40 points. You can't win again.
Nahisi mwezi huu wa June ni mkataba unaisha wa LeBron King James, ndio?
Yeah.
Unahisi ni wakati sahihi wa yeye kuondoka sasa hivi nani Cavs?
For LeBron case, that's for him. Yule jamaa ameshafanya decisions kubwa, ameshaondoka Cleveland, akasema "I'm going for titles," akaondoka, watu wakachoma jezi zake, akarudi kashinda championships. Kwa hiyo LeBron can do whatever he wants, man. Najua hatopata same reaction kama alivyopata Kevin kuhamia Golden State, ila LeBron anaweza akafanya chochote anachokitaka kwa sababu he's one of the best players in the world.
Swali la mwisho. KD, Kevin Durant, is the most valuable player for two consecutive years, really? Unahisi alideserve kuwa MVP kwa msimu huu wa pili? Naona kama mtu kama Stephen Curry ndo alifanya vizuri kabla ya kucheza hii finali ya mwisho.
Everybody have different opinion when it comes to that. Ila, KD did what he's supposed to do. Unaweza ukaangalia game alizocheza, namba alizoweka throughout the playoff. To me, I think Kevin deserved it, and I'm happy for both of them. Steph Curry playing very well, but I'm a good friend with Kevin, so I'm glad that.
Au kwa nafasi ikitoka ya kwenda kucheza NBA unaweza ukarudi.
Yeah, definitely. Ndo maana kama nilivyosema, mi kwenda Japan ilikuwa tu mi naenda Japan kucheza and then whatever is gonna happen. Ilikuwa ni assignment. I went, I did what I was supposed to do. Now I'm back on vacation here. Narudi next week US. Naenda kujiandaa na mazoezi na timu kadhaa ambazo agent atakuwa kaziandaa kwenye list.
Okay, neno moja kwa serikali kwa ajili ya kunyanyua mchezo wetu wa basketball.
Ni wito tena, sio kwa serikali tu, pia hata watu binafsi, wadau wa michezo, kila mtu anayependa kuona michezo inakuwa, for years tumekuwa tumeona wana invest kwenye soka, Simba, Yanga, timu hizo hizo kila mwaka, alafu at the end of the day tunaona labda mafanikio katika soka. I mean, Tanzania hatujawahi kuwa katika level ya kujulikana kibasketball. Nimeweza kupata nafasi ya kwenda kucheza na soka ilitakiwa mpaka leo tuwe tuna zaidi ya wachezaji zaidi ya Mbwana tu kuwepo gang. Tulitakiwa tuwe na wachezaji wa kutosha, yani wa kuweza kujivunia. Kwa hiyo mi wito wangu ni kazi kubwa sana inahitajika kukuza vipaji tokea bado vijana wakiwa wadogo kabisa, tena mashuleni, mashule ya watoto wadogo, michezo ikianzia kule, naamini kabisa hiyo ndo platform ya kuweza kukuza michezo na kuhakikisha sisi tuna labda tunapata nafasi za kucheza kwenye ma Olympics labda katika tunapata nafasi hizo, ila hatuwezi kuzitumia kwa ajili hatuna timu ya kuweza kutuwakilisha, ila tukianza kukuza vipaji tokea vidogo, labda miaka 4, 5, 6, Olympics every 6 years, Maybe in 6 years tutakuwa na teams zinacheza kwenye Olympics, ila ni vizuri sana kuanzisha tokea vijana wakiwa wadogo.